Haya yametokezea. Na mwingine anasema nataka mapenzi na bwana, anaambiwa unataka mapenzi na bwana eh? Kanunue nyama robo kilo. Mwanamke ameambiwa na mganga kienyeji akanunue nyama robo kilo. Anakwenda anaichukua nyama robo kilo, anaambiwa ikate udogo udogo, ikate udogo udogo, halafu huo unachukua kipande kimoja kimoja kwa muda wa siku kama 7. Kila kipande unaweka, unavumbika, kinakaa. Kila kipande unavumbika, unatoa siku ya pili na kwenye sehemu ya siri kitie huko. Imegeuzwa sehemu ya siri kama freezer. Kwa hiyo mzinifu ana hatari sana, au mtu mshirikina haogopi Mungu, haogopi hata kidogo. Mzinifu hamuogopi Mungu, wala mshirikina hamuogopi Mungu. Inawekwa ile kwenye hiyo freezer ndogo, ikiwekwa vipande 7, anaambia hivi hapa nimeviweka siku 7. Ambia ukishakiweka kimekaa siku moja, kitoe kakichemshe. Chemsha hivyo hivyo, kinachemshwa ili kisiharibike. Kichemshe, kiweke tena siku nyingine, kichemsha, kinachemshwa mpaka inachemka, imemaliza. Inapelekwa kwa mganga kienyeji. Akifika anaandika mambo yake, anaandika mambo yake, halafu inatua zafarani ile, halafu anamwambia mpikie mchuzi wa masalo, malobaloba mpikie. Kwa hiyo anapikiwa malobaloba bwana, halafu anakaa bibi pembeni anampiga pia, kula basi, nayo nyama imeharibika kidogo, lakini ndo we kula tu hivyo hivyo. Anapigwa pigwa makofi hivi, anataka kuhakikisha kwamba inaliwa. Siku zote hampigipigi makofi, anapokuwa na jambo yake anakula yeye yuko nje, lakini siku hiyo atasogea karibu, hakula eh? Kula mume wangu, na mimi nipo hapa, wallahi mimi tena nimekuwekea nyama hii kwa mapenzi, mchuzi wangu nikupikia kwa mapenzi. Analaghawiwa laghawiwa bwana, akila mbona kidogo kama unasikia una wasiwasi wa nini? Si ndo nyama hiyo imeharibika? Nimekwambia sasa kwamba imeharibika. Kwa hivyo mimi sitaki. Sasa kama huitaki, ina maana mimi chakula changu hukitaki, au kakile kipi? Basi hata mbili tatu uchukue hivi ukala. Anajua kesha kula moja mbili tatu, kesha atanyofoa moja. Kula mbona hivyo? Hata je kujichekesha chekesha ubazazi pale, mimi mbona nakula ataigandisha hapa. Tena atampa ile kimapenzi, ataende kuichakua chakua yeye, alafu aiteme, alafu ampe mumewe. Bwana naye ataivamia hivi paa kama mpira wa kona. Anyu. Akila kesha linaitwa limbwata. Au sijui ndo limbwate, sijui ndo daga, mnalijua baadhi yenu. Mnalisikia humo mitaani kama hamlijui, maana wanawake lazima atahadithia. Nimemweka hapa. Hapa. Basi wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweka kuweka kuliko hapa. Nimemweka hapa. Hasikii, haoni. Hapa nimemweka. Je, ujiulize wewe utakwenda wapi? Pale unapomwona hana mkewe wangapi, hamjali. Kwa mkewe nani hapiti, niko mwenyewe. Wanajisifu baadhi yao. Ndio wanapovunja ndoa hata za ukewenza. Na haijawa sababu eti watu wasikubali ukewenza eti kwa sababu kuna mambo haya. Maana mwingine akiambiwa hivyo, na mimi ndo napokataa ukewenza kwa mambo hayo, hakuna, haijawa sababu.